Lakini mwambieni kwamba medali yake ninayo, kama atahitaji basi tuwasiliane, namba zangu anazo.
Imekuwa rahisi kwa sababu gani kuipata medali?
Kwa maana gani, mimi au kama klabu?
Wewe kuipata wewe mwenyewe medali ya Feisal imekuwa rahisi kwa sababu gani?
Sasa si medali inahesabika kwamba huyu mchezaji aliwahi kuwepo kwenye timu yetu, akaonesha uwezo wake, ana mchango wake, si ndio? Na CAF anamhesabu kwamba yupo ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo medali inapotoka na yeye lazima awepo. Umeelewa? Lakini tutawasiliana na viongozi. Mimi siwezi kukaa nayo sababu mimi sio mchezaji. Tunaweza tukamtafuta tukampelekea tu hata medali yake. Tuone kama atakataa na hii. Si mishahara anaikataa, tuone na medali kama atakataa. Yes, jeuri.
JIMMY KINDOKI.
Naam.
Nakumbuka kuna siku ulikataa, ulisema kwamba kauli ulisema kwamba mimi sitoweza, mtu yote atakayejitolea kusema anapeleka medali ya Feisal mimi nitagombana naye. Lakini leo hii wewe ndio umekuwa kuipokea medali hii na kuipeleka. Hilo alizungumzia?
Sijasema kwamba naipeleka. Nimekwambia hivi, medali yake ninayo mimi. Sawa. Sijasema kama naipeleka, ila akihitaji tutawasiliana na viongozi, tutaona namna gani sasa mchezaji wetu. Sababu mpaka sasa hivi ninayo. Kwani hamjaiona? Mwambieni mimi ninayo. Angalieni katika mitandao, si nimepost ipo. Siwezi, unajua medali sawa bwana. Yale ni madini. Hapa hata nyinyi mkivaa cheni zenu kwenye watu wengi, huwezi ukavaa tu cheni ovyo ovyo. Yale ni madini kaka. Kwa hiyo ninayo, ipo kwenye begi. Atakapohitaji tutawasiliana na viongozi, tutajua namna gani ya kufanya ili iweze kumfikia. Lakini so far nayo mimi, mwambieni ipo huko. Akitaka aje, asipotaka shauri yake.
Inaonekana kuna baadhi ya mashabiki ulikuwa ukipita nao katika uungano. Tuambie, ni mashabiki wa kule na wakorofi kiasi gani?
Kwanza niwaambie jambo moja kwamba sisi tumefanya kazi kubwa sana ambayo iliyotupeleka kule. Ama kweli, na nilisahau hata kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia ndege, kwa sababu ile ndege imetusaidia kutupeleka sisi akina JIMMY KINDOKI na tumeweza kufanya kazi kubwa. Wale walikuwa wanaamini, na inawezekana kwa historia yao huenda labda timu zinazoenda pale mashabiki wao wanakuwa wengi wapole au wanaweza kawa waendi na mashabiki. Lakini sisi tumeenda, tuliujua kwamba wao watakuwa wengi, wana utamaduni mzuri sana wa kushangilia na wanaanikiza vizuri. Lakini sisi tukasema kwa udogo wetu tutahakikisha kwamba tunakwenda nao sambamba. Wao wanashangilia, sisi tunatulia. Wakinyamaza, sisi tunashangilia. Wakiona sisi tunashangilia na wao wanakuja, sisi tunatulia. Kwa hiyo tukawa tunapishana tu ili mradi kila mtu aimbe wimbo wake. Umeelewa? Mpaka ilifika hatua baada ya kuona tunawapelekea moto kiasi kikubwa, ukaona yani tulikuwa tuelewi, lakini kama walikuwa wanaimba kivumbi na jasho kwa Kiarabu.
Okay, malalamiko yamekuwa mengi sana kwa upande ambao baadhi ya mashabiki ambao wamerudi nao siku ya leo wamesema labda mapokezi na tafsiri zao kwa mapokezi kwa upande wenu yamekuwa sio kama nyinyi mnavyowafanyia wao wakija huku.
Walipopagawa.
Kumekuwa na kuto kuelewana, kumekuwa na kuto hali ya kiubinadamu wameikosa. Hii labda imeleta tafsiri gani?
Wakina nani ambao wamekosa, yani kwamba wanapokuja huku au sisi tulipoenda kule?
USM Alger. Nyinyi mpoenda kule na nyinyi mnavyowapokea huku imekuwa na utofauti mkubwa.
Yani wale wenzetu ni kwamba wao wanaamini timu inapokuja kule wanacheza na saikolojia ya timu, kwa maana ya kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo wana tamaduni zao wao. Kikubwa wanatumia mafataki. Umeelewa? Kwa hiyo watakapokuja, let's say labda timu inashuka hapa, nyie mna mafataki yenu pale. Hawa timu inapoingia psychological wanakuwa affected, wanaona hii mechi imekuwaje, mbona hivi, umeelewa? Lakini sasa sisi wakija hapa ndo yani ikitokea wewe labda mnataka kuwatoa kimchezo, mwatoa nje ya mchezo, unaweza washangaa askari anakukamata uwanjani ukishangilia na fireworks, askari atakukamata. Ukinyanyuka ushangilie, mwenzio anakuambia kaa chini. Kwa hiyo sisi hatuna utamaduni mzuri, hatuna utaratibu mzuri wa kushangilia, kuanikiza matokeo tofauti na wao wenzetu. Kwa hiyo tujifunze kwenye hilo.
Okay, lakini ukijaribu kuzungumzia kwa haraka haraka ubora wa timu, ubora wa kikosi cha Young Africa umeonekana ni mzuri zaidi ulivyokuwa dimbani dhidi ya USM Alger. Pengine mtazamo wenu ni upi sasa kwa Yanga? Mmerudi nyumbani kuangazia michezo yenu iliyobaki na bado mnajiandaa katika michuano mingine msimu ujao. Upi mtazamo wenu na matamanio yenu kuiona Yanga?
Kwanza kwa ujumla niwapongeze sana wachezaji kwa maana walivyoweza kutoa jasho lao. Haikuwa kazi rahisi kama ambavyo watu wanafikiri. Kwenda kupata matokeo kwa Mwarabu ambaye amejipanga kwa kila kitu, kwa fitina, kwa uwanjani, lakini bado unapata matokeo. Unapigwa moshi wa fireworks, yanapigwa mafataki, umeelewa?
Shangwe la mwanzo mwisho, wana nyimbo zao, lakini bado Yanga imepata matokeo. Haya ni mabadiliko makubwa sana ambayo vilabu vyetu vimeanza kupata, yani kugain. Zamani ulikuwa ukienda unakula tano na udi zako umepoteza kila kitu, lakini this time tunaenda tunabato nao na tunapata matokeo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa kazi rahisi, na ndio maana nikasema narudia tena kwamba ukiona Mtanzania anabeza haya matokeo, maanake wewe lazima umwangalie mara mbili, aweza akapimwa hata mkojo, kwamba wewe unawezaje kubeza mafanikio? Timu imeenda na imeweza kupata matokeo. Kilichotofautiana hapa ni kwenye pepa tu kwamba bwana, kanuni ndo zinatukataza, kwamba kanuni inambeba mtu wa nini aliyoshinda sana goli nyingi ugenini, ambao ndio mimi nikajiuliza, hata Wenger aliwahi kusema goli la ugenini kafunga nani? Umeelewa? Yani hilo ndo swali kwamba sawa, timu imetoka 2-2, mzani umebalance. Wenzetu walicheza 93 wakafa goli 2 hapa, wakapoteza kila kitu. Sisi tunajiuliza tumetoka 2-2, goli la ugenini kafunga nani? Kwa hiyo ni kanuni ambazo zimeshapitwa na wakati, wazungu washaachana nazo, waache mpira uchezwe kwenye pichi. Sawa, hata CAF sisi tunawaambia kwamba goli la ugenini halina mantiki yoyote, linaharibu ile ladha ya mpira. Watu wanashindwa kukompete, wanajiangusha kwa sababu anajua nishai kufunga, nishai kupata matokeo kule, kwa hiyo kuna kitu kitanibeba huku kikanuni. Kwa hiyo kwenye pichi.